Gilly Bonny Online TV.
Siku ya kuendelea na shauri letu ambalo tumelifungua mwaka uliopita, mwaka jana, shauri ambalo ni Waislamu tunadai mambo ya msingi sana, tunadai haki za au tunadai uhuru wa kujiamulia mambo yetu wenyewe. Hili ni jambo ambalo limekuwa na mgogoro mkubwa sana katika jamii yetu kwa muda mrefu sana, na tukaona kwamba njia pekee ni kuja katika vyombo vya sheria. Kuna haki za msingi sana ambazo tumekuwa tunazikosa hapa Waislamu wa Tanzania, hasa katika haki ambazo zinatolewa na serikali. Mara nyingi tumekuwa tunalazimishwa, Waislamu wanalazimishwa kwamba wanapotaka kupata huduma zile za msingi kabisa, basi ni lazima waende kwenye chombo kimoja tu ambacho ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA, jambo ambalo ni kinyume na sheria, ni kinyume na haki za binadamu. Kwa hivyo kimsingi tuliamua kufungua shauri Mahakama Kuu ili mahakama itoe uamuzi kwamba ni sawasawa kwamba hilo jambo liko kisheria na au vinginevyo. Kwa hivyo shauri hili liliendelea mwaka uliopita, lakini mahakama ilikuwa imekwenda likizo, kwa hivyo liliahirishwa mpaka Februari hii, tarehe ya leo. Kwa hivyo tulikuja mbele ya Jaji Kerekiano na tumefanya mabadiliko kidogo, kwa sababu leo ilikuwa tuingie kwenye kuzungumza ile shauri, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba katika watu 12 wawakilishi ambao walifungua shauri mahakamani, mmoja Ustadhi Twalib alifariki kwa ajali ya gari Dodoma. Kwa hivyo tumelazimika kufanya marekebisho ya kumuondoa. Kwa hivyo shauri limeahirishwa na tutakuja tena hapa kwenye Februari, kwenye mwezi wa tatu, mwezi wa pili, mwezi huu wa pili, lakini tarehe 26 kwa ajili ya hatua zingine zitakazokuwa zimepangwa katika shauri hili. Kwa kifupi ni kwamba shauri ni kubwa na tunaweza kusema kwamba ninaendelea tena, na wito wetu sisi ni kwa Waislamu wa Tanzania waone kwamba hili ni shauri kubwa. Tumeshtaki vyombo vitatu, mamlaka tatu za serikali, msajili, Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini tumemshtaki pia vile vile RITA, na tumewashtaki mwanasheria mkuu wa serikali na taasisi mbili za kidini ambazo ni BAKWATA pamoja na Baraza Kuu ambalo tumelishtaki ili kulipa fursa na wao kuja kujieleza hadhi yao ikoje katika usajili wa kiserikali jinsi ulivyo. Kwa hivyo mamlaka tulizoshtaki jumla ni za serikali ni tatu na za kiraia za dini ni mbili. Kwa hivyo hiyo ndio hatua ya leo kwa kweli. Kubwa zaidi wito wetu ni kwa Waislamu kwamba wawe karibu na shauri hili, waone shauri la umma, kwa sababu endapo hatutachukua hatua kama hizi ikawachwa tuendelee hivi, madhara ni makubwa sana. Tunapoteza fursa nyingi zaidi na wenzetu wanapata fursa nyingi zaidi kuliko ni sisi, kwa sababu ya huu kiritimba uliowekwa kulazimishwa kwamba sisi tuwe chini ya taasisi moja, wakati wenzetu wanaruhusiwa kuwa chini ya taasisi nyingi na wako huru na wanafanya kwa mujibu wa wanavyopanga wao wenyewe na wamepata maendeleo makubwa sana. Sisi tunahitaji uhuru pia kama walivyo watu wa dini nyingine.
Mimi naitwa Wakili Ubaidi Hamidu, ni mmoja ya mawakili wanaowakilisha waleta maombi hapa mahakamani kwenye shauri hili. Leo kama alivyosema shekhe, ilikuwa ni siku ya kusikiliza mapingamizi, lakini kwa bahati sijui niseme sio mbaya, ni utaratibu wa kimahakama kwamba ikitokea tatizo lolote ambalo linaweza kutoendeleza hiyo kesi, basi unapangwa utaratibu wa kimahakama ili kufanya kesi iweze kuendelea. Sasa moja katika waleta maombi alifariki kama alivyosema Sheikh Ponda. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kumuondoa kwenye ile orodha ya waleta maombi ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo imepangwa tarehe 12 waleta maombi wawe wamewasilisha yale mabadiliko ya kuondoa hilo jina kwenye maombi hayo. Tarehe 26 upande wa pili wanaodaiwa ndio walete nao majibu yao. Kwa hiyo hii kesi itakuja hapa mahakamani kwa ajili ya kutajwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025 kwa ajili ya kupanga yaanze kusikilizwa lini. Madai yao ambao ni watu 12. Sisi ni kwa niaba yao ndio tunaenda kuwasemea.
Alichosema Sheikh Ponda ndicho hicho hicho wanachodai kwamba wanataka wapate haki kama watu wengine, lakini tunachoangalia ni kwamba ile kuna uvunjifu wa kikatiba kwenye madai haya, ndicho kinachoangaliwa hapa mahakamani. Kwa hiyo baada ya tarehe hiyo 10 na tarehe 3 mwezi wa 3 ndio tutapanga tarehe ya kwanza kusikilizwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.